Tukiendelea katika kitabu cha First Peter chapter 2 verse 4 tusome mpaka 6. Biblia inasema ya kwamba First Peter chapter 2 verse 4 to 6. Biblia inasema ya kwamba as you come to him, the living stone rejected by human but chosen by God and precious to him, you also, like living stones, are being built into a spiritual house to be a holy priesthood, offering spiritual sacrifice acceptable to God through Jesus Christ. For in scripture it says, "See, I lay a stone in Zion, a chosen and a precious cornerstone, and the one who trusts in him will never be put to shame." Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 4 kwamba tukuje kwake ambaye ni jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, but nani ambalo lililochaguliwa na Mungu, ambalo ni la dhamana. Bwana asifiwe sana. Tukuje kwake. Wewe ambaye uko na hali inakusukuma, wewe ambaye unaona sielewi nifanye nini, Bwana anasema kuja kwake, na Biblia inasema mahali pengine kwamba tukuje sisi kwake ambao Wa sita, for in scripture it says, "See, I lay a stone in Zion, a chosen and precious cornerstone, and the one who trusts in him will never be put to shame." Bwana asifiwe. Tazama nimeweka jiwe Zayuni, na jiwe ambalo limechaguliwa, jiwe ambalo ni la thamani, ambayo Biblia inasema kwamba he is the cornerstone. Praise God. The cornerstone. Hey, the cornerstone, I don't know. Ni hizi mawe ambazo zinashikilia, ziko na nguvu, zinashikilia hiyo nyumba inakuwa strong. Bwana asifiwe. Na inakuwa haiwezi tingizika. Bwana asifiwe. Na Biblia inatuambia kwamba ambao wanaomkimbilia au ambao wanaomtrust, those who trust him will never be put to shame. Bwana asifiwe. Wale wanaomtumainia hawatawekwa kwa aibu. Praise God. Wewe mtumainie Bwana, hutaingia kwa aibu. Mwanayuthi, wewe uliye katika nyumba, mtumainie Bwana na hautaibishwa. Bwana asifiwe. Wacha kutazama ni wangapi wameenda. Wacha kutazama hali ambayo uko ndani yake. Weka imani kwa Bwana, maana anasema wanaomtumainia hawataaibishwa. Hiyo ni neno la Bwana. Unapitia katika wakati mgumu, weka imani yako kwa Bwana na hautaaibishwa. Watu hawatakunena, watasema tu matendo ya Bwana kwa vile Bwana amekutendea. Praise the name of Jesus. Wale watamtumainia Bwana hawatawekwa kwa aibu, hawataaibika, hawataaibika, hawatachekwa, hawatanenwa. Mungu atawapigania, Mungu atawashindania, Mungu ataweka wimbo mpya katika vinywa vyao wale watamtumainia Bwana. Praise the name of Jesus. Na wale wanaomtumainia Bwana ndio watazipokea zile baraka, ndio watapokea kile Bwana ambacho amepanga, na vile Bwana baraka zote ambazo ameweka katika maisha yetu, maana ameziweka, tukiziitisha ataziachilia kama tutaweka imani yetu kwa Bwana, kama tutamtumainia, kama tutamtazamia, ataweka, atatutia nguvu na tutaweza kuendelea na tutapata ushindi katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba katika Psalms 20 verse 7 kwamba, acha tuisome kidogo. Psalms 20 verse 7, Biblia inasema ya kwamba those who trust in chariots, some trust in chariot and some in horses, but we trust in the name of the Lord our God. Bwana asifiwe sana. Kwamba kuna watu wanategemea magari ya farasi. Bwana asifiwe. Magari ya farasi ni mambo wameyategemea yale, wameweka tumaini kwa yale mambo. Bwana asifiwe. Na wengine wanategemea farasi. Farasi yako na mbio, anaweza kwenda mbio sana. Magari inaweza tusaidia hata kujibeba na kubeba vitu zingine na kubeba na mambo mengine ambayo yako katika maisha yetu. Wameweka tumaini kwa mambo yale, lakini Biblia inasema ya kwamba but those who trust in the name of the Lord, but we trust in the name of the Lord. Bwana asifiwe. Sisi tunamtumainia Bwana, sisi tunamtegemea Bwana. Sijui wewe unategemea nani? Sijui kama mume wako ndio umeweka akiwa tegemeo. Sijui kama pesa ndio umeweka ikiwa tegemeo. Sijui mali yako ndio umeweka ikiwa tegemeo. Lakini Bwana anataka tuweke imani yetu na tuweke msingi wetu kwamba that we will trust in the Lord. Bwana asifiwe. Hauta trust in that job that you have. Don't trust in that job. Trust in the Lord. Bwana asifiwe. Usiseme mimi si niko na kazi, si mimi niko hivi, si mimi nimeinuliwa hivi. Wacha kuweka imani kwa hayo mambo, maana hiyo mambo inaweza isha. Bwana asifiwe. Na wakati umeweka imani kwa mambo ambayo ni ya kuangamia, Biblia inatuambia kwamba that cursed is the man who trusts katika mambo ya ulimwengu.
Ya kuisha. Mtu ule amemtumainia mwanadamu amelaaniwa. Ule ametumainia mambo zingine ambazo ni za ulimwengu amelaaniwa. Weka imani yako kwa Mungu. Trust in the Lord who is the Alpha, who is the Omega, who is the beginning and he is the end. Bwana asifiwe. Na maisha yako hakuna siku utakuwa wa kuangamia, utakuwa wa kuchoka, maana neno la Bwana linasema ya kwamba atatufanya upya nguvu zetu, tutaweza kupaa kama tai na hatutaweza kuchoka. Those who trust in the Lord, those who trust in the Lord. Toa imani yako, toa kutegemea mambo yale umetegemea, rudisha imani yako kwa Mungu. Bwana asifiwe. Toa imani yako kwa chochote umeweka tu kikiwa tumaini. Kile chochote umeweka kikiwa tumaini, ondoa, mtegemee Bwana. Bwana asifiwe. Na hapo ndio unaona ya kwamba Wanaisraeli, maana walikuwa tu wanajua watolewe katika utumwa na wafikishwe mahali walikuwa wanaabiriwa wanapelekwa. Hakuna mahali hakuna kitu kingine walikuwa wanajua. Walikuwa wanajua huyu Musa ni kiongozi. Musa anatupeleka, anatufikisha mahali tunafaa kwenda. So they have nothing else. Walikuwa wanajua kinaweza tokea kwa barabara. Bwana asifiwe. Na ndio unaona manunguniko ilikuwa mingi sana ndani yao, mpaka wanamuuliza, si ungetukubali tukufie mahali tulikuwa? Huko si kulikuwa na makaburi? Kwa nini unaona hatukuja tukufie jangwani? Lakini imani yao imepunguzwa, maana hali zimekuja. Usikubali hali ambazo zitakuwa katika maisha zikutoe katika kutumainia Bwana. Bwana asifiwe. Usikubali hali ambazo zimejaa katika maisha zikutoe katika kumtumainia Bwana. Maana wanaomtumainia Bwana na ambao wameweka imani kwa Bwana, hao tu ndio hawataaibika. Bwana asifiwe sana. Toa maisha, mawazo yako. Toa, fua hiyo nguo umevaa ya kuweka tumaini kwa mambo mengine. Fua hiyo nguo ambayo inazuilia umtumainie Bwana. Weka imani kwa Bwana ambaye ni msaada wako. Bwana asifiwe. Yes, na Daudi akasema katika Psalms 121, Biblia inasema ya kwamba Daudi akauliza, ni wapi ninaweza pata msaada? Bwana inauliza, it is a question. Where do my help come from? Daudi ukiteremka hapo, Daudi alikuja akaona ya kwamba msaada wake hakuna mahali pengine unatokanga, ni kwa Mungu peke yake aliyeumba mbingu na akaumba nchi. Bwana asifiwe. Msaada wako uko katika Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na ukiweka imani yako na kumtumainia kwake, uweke imani yako umtumainie, msaada wako utapatikana. Bwana asifiwe. Usikubali hali na mambo ambayo iko katika ulimwengu ikutoe katika kumtegemea Bwana. Usikubali watu, marafiki wakutoe katika kumtegemea Bwana. Usikubali kazi, pesa, chochote ambacho kimekuzunguka kikuzuilia kumtumainia Bwana. Weka imani yako kwa Bwana aliyeumba mbingu na nchi, maana msaada wako utatoka pale. Usijali hata kama kuna mambo that is pursuing you, hata kama ni maadui wanakufuata, tumainia Bwana na uweke imani kwa Bwana, maana aliyeshinda mauti na akashinda kifo ako na nguvu na uwezo wa kukupatia ushindi katika maisha yako. Praise the name of Jesus. Weka imani na tumaini lako kwa Mungu aliye na nguvu na uwezo. Toa imani yako kwa kila kitu. Siku moja mtumishi mmoja tukawa mahali tukawa tukiongea, akasema ya kwamba ukiwa safarini, unaweza enda ukiwa safarini unaendanga unaingia kwa gari, na unapoingia kwa ile gari unakalia ukigoja, ukiweka tumaini kwa ule mtu atakubeba na akufikishe. Bwana asifiwe. Wakati unaendaga stage, unaingianga gari, tumaini lako na imani yako, unajuaga huyu mtu atanifikisha tu. Bwana asifiwe. Umefikia tu hapo.
Huyu kweli atanifikisha. Bwana asifiwe. Maana hauna tumaini na yeye, hauna tumaini kabisa na yeye kwamba kama atanifikisha. Bwana asifiwe. Lakini Bwana Yesu si kama mwanadamu. Bwana Yesu anatuassure kwamba tu aliyeanzilisha kazi njema ndani yetu atakuja kuikamilisha. Bwana asifiwe. The assurance that we have that Jesus who has started a good thing in our life atakuja kuikamilisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukuwe sure katika maisha yako. Imani yangu na tumaini langu na msaada wangu hautatoka mahali pengine. Msaada wangu uko kwa Bwana. Na ukiwa na assurance like that, nakwambia utafika. Bwana asifiwe. Ukiwa imani yako, tumaini lako, msaada wako, sijui mahali pengine, ninajua kwa Yesu peke yake. Msaada wangu haujui kuingia kwa watu wa kuombeana, ati huko nitatoa msaada. Msaada wangu hautoki mahali pengine. Siendaki kwa waganga, siendaki mahali pengine, uko na Bwana Yesu. Bwana Yesu wa mbinguni apewe sifa. Huyo aliyeanzilisha kazi njema, nakwambia ni mwaminifu, haijalishi mambo inakaa namna gani, atakukamilisha. Praise God. Atakukamilisha, atakukamilisha, atakukamilisha. If you trust in him, if you put your faith in God, he will make you to overcome. Hallelujah. Usijali ni mambo gani imekusumbua, usijali ni magonjwa gani imekuwa, imani yako inua kwa Bwana. Inua imani yako kwa Bwana. Inua imani yako kwa Bwana. He is faithful. He is faithful. Yeye ni daktari wa madaktari. Yeye ni msaada wanaohitaji msaada, yeye ni msaada. Wanaohitaji kuguzwa, yeye anaguza. Anayehitaji kuponywa, anaponya. Yoyote anayehitaji kutoka kwa Bwana ni mwaminifu kutenda. Usijali na hali unayopitia. Inua macho yako kwa Bwana. Trust in the Lord. Trust in the Lord. Trust in the Lord. Anapigana vita zako. Bwana asifiwe. Wacha kutangatanga, wacha kuchanganyikiwa. Inua macho yako kwa aliyekuumba, ambaye alikujua kutoka mwanzo, hata wakati milima na vitu vyote havikuwa vimeumbwa, alikujua, alikuumba. Bwana Yesu asifiwe. Huyo tuweke imani yetu kwake, huyo tumtumainie, huyo tumtumainie. Tumainia Bwana, tumainia Bwana, tumainia Bwana. Toka katika hizo hali, weka imani, tumaini yako kwa Bwana. Haleluya! Fua hiyo nguo, hiyo nguo imekuwa ni nguo ambayo imekupatia taswishi that I will I make it, nitaweza, nitafika, nitafaulu. Fua hiyo nguo, fua hiyo nguo, hiyo nguo imezuilia uweze kumtumainia Bwana. Hiyo nguo ya kujishusha, ya kuona haiwezekani, ya kuona umefika mwisho, mimi nishafika mahala kama pale, ninaona hakuna niende nifanye nini, lakini Mungu ni mwaminifu, maana wale wanaofua hizo manguo na wanaweka imani yao kwa Bwana anakuwa msaada wao. Horabashakarababoya. Let's stand on our feet, oh God. We give you glory and honor, my Father. Tusimame na miguu.